Kwingineko, kumekuwa na ongezeko la visa vya ajali za barabarani katika maeneo ya Kibaoni, Majembeni pamoja na Mpeketoni kwenye barabara kuu ya Lamu kuelekea Witu na Garsen. Rahma Rashid anaeleza baadhi ya changamoto zinazosababisha ajali katika barabara hiyo.
Na nipo katika eneo la Kibaoni, barabara kuu Lamu Witu na Garsen, katika barabara inaunganisha Mpeketoni, kadhalika barabara inaunganisha Mwamarani Majembeni. Ni barabara ambayo imeshuhudia ajali nyingi kila leo kutokea. Hivi karibuni pia ajali imeweza kutokea eneo la Mwamarani kabla mtu mmoja kupoteza maisha yao. Ni hali ambayo imepelekea wahudumu wa bodaboda kwenye barabara hii kushinikiza serikali matakwa yao.
So kila barabara ambayo inasababisha hii ajali mingi ni mambo na ulevi, na haswa trafiki wanafaa waingilie katikati kwa sababu ya kuelimisha vijana kuhusiana na hizi saini za barabara. Pia saini za signboard zinafaa kuwa mahali ni kuna junction wanawekewa, ndio pia unakuwa na dhibiti, yani dhibitishi, yani cha yani dhibiti ili hizi nini za bumps zinawekwa hizo zinafaa kuwa zinapunguza, wakiona hivyo wanakuwa wanafaa kuwa wanapunguza mwendo. Haswa hii eneo kutoka Mambo ya Kuinama kwenda Majembeni, kutoka Majembeni kwenda Mikinduni. Hapo kuna maisha watu kadhaa wamepoteza maisha yao.
Na sisi kusema kweli, hii barabara ya kwetu changamoto tulizonazo ni kwamba traffic wanaangazia sana mambo ya magari, wanasahau na mambo ya pikipiki. Barabara imeshuhudia mikasa ya ajali, hata kama si Kibaoni hasa, lakini ukiangalia Majembeni, Mikinduni, barabara huwa zina maajali. So tungeomba traffic pia wanapoangalia barabara wasiangalie eneo moja tu, waangalie maeneo tofauti ambayo ni ya barabara yote. Sign roads ndo hatuna. Sign roads ziko mbali kwa mbali, ambao sasa hiyo ndo inaleta shida sana. Tungependa tupetiwe signs ambazo ni za kuonyesha mbele kuna barabara ambayo ni ya kuingia ama ni ya kutokea. Tungependa pia tujulishwe mita fulani kuna kijunction ama kuna nini.
Ingawa sasa ile shida ambayo iko huku ni ile diversion. Kwa hiyo diversion ni mpaka weke signboard ili mtu anajua pale kuna mahali pa kuingia, mahali kwingine kuna mahali pa kupenyea. Lakini sasa kama hawajaweka zile signs, lazima ya mambo yataendelea kuonekana.
Mimi naomba bodaboda waache ulevi, wazingatie barabara, kwa sababu huwezi peleka gari ukiwa umelewa akili mara mbili. Watu wa traffic wakuwe macho na bodaboda, hata magari pia.
Kama jana kumetokea ajali ikaumiza sana, mwingine hata amepoteza uhai wake, mwingine ameumia, kitu kama hiyo. Tunaomba serikali tuwekewe signboards katika barabara zetu.
Ni sehemu ambazo tumeweza kuzisikia kwa baadhi ya wahudumu wa bodaboda wanaohudumu kwenye barabara hii, kadhalika wakazi wakishinikiza halmashauri ya barabara kuweka alama za barabarani katika barabara hii, kwani ajali nyingi zimeweza kushuhudiwa sehemu ambayo kuna barabara nyingine inayotoka ndani ikija katika barabara kuu. Kadhalika pia ile halmashauri ya kuzingatia ama trafiki imetakiwa kuwakabili wale vijana ambao wanapeleka pikipiki wakiwa walevi, kwani vijana wengi tu katika barabara hii wameweza kuangamia kutokana na ajali. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.